Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa usiku kama huu, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Walovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wa halali. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wa halali. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao waregeane. Wamezoteta na kugombana Mwenyezi Mungu alainishe wapatane na wasikilizane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu awabarikie katika, awasuluhishe katika watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awainue daraja zao, awalipe mema yao, awabadilishie makosa yao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Kosa ni kosa, lakini husikitisha ukaona kosa lile hufanywa na watu na lisionekane ni kosa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alipanda mimbari, si wakati wa kuhutubu, lakini akawaambia maswahaba, innama ahlaka man kana qablakum, si jengine lililoangamiza umma waliokuwa kabla yenu nyinyi, walikuwa na sifa hini. Alikuwa akiiba maskini humsimamishia hadi, humpa kichapo, lakini tajiri akiiba husema bahati mbaya. Leo ni wangapi huiba mamilioni na mamilioni na tukaja tukawapigia makofi? Waarabu kwambia, idha lam tastati qawla alhaqi fala tasfiq lilbatili, ikiwa huwezi kumwambia mtu we ni mwizi basi usimpigie makofi. Leo twaona wangapi watuibia. Hapa nimeona mwizi ameiba viatu tu, mpaka sasa roho ya niuma vile nilivyomuona amechapwa. Sijasema asichapwe wala sijasema achapwe, manake ukisema asichapwe ambaye ustadhi wewe ndo watumao. Sijamtuma mtu. Lakini ingekuwa tuna ghera na tendo la kuibwa, kuna viongozi wengi hawastahiki kupigiwa makofi na huwapigia. Ilikuwa wakija wakituita waambia twende mikutano ya wezi, basi kuna mtu atakulazimisha? Alhamdulillah, tumefika kwenye wakati wa demokrasia. Zamani ulikuwa kukiwa na Madaraka Day lazima nyumba muzitie kufuli. Mimi nakumbuka ni watoto wadogo tuwafungiwa kwa ndani na ukaambiwa chup nyama. Ahmadi wakumbuka?
Ukae ndani umetiliwa kufuli ni nini? Askari asije akapita akajua ndani kuna watoto, lazima ndio kasherehekee Madaraka Day, sijui Jamhuri Day siku hizi alhamdulillah. Lakini basi tu sisi wenyewe twapenda hizo, basi angalau uchache. Idha lam tastati qawla alhaqi, ikiwa huwezi kusema kweli, fala tasfiq lilbatili, usipige makofi batil, nga usende. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu awavue kwenye matatizo kama haya, maana mwizi mbaya ni ule aibaye na hana shida. Au pengine miskini ndaa ndio imempeleka mbio mpaka akaja akaiba msikitini, la ghair. Lakini kuna watu wanana senti tena, angalau wangeibia, wangekuwa huibiana matajiri kwa matajiri. Tajiri humuibia maskini. Chembe cha Waswahili humpokonya kuku tano. Mwenyezi Mungu atawavua kwenye majanga kama haya. Mada yetu ya leo ni ndoa. Ndoa ni mkusanyiko wa masala mengi ndani yake. Ndoa ni kitu ambacho kwamba kinamkusanya mwanamume na mwanamke kwa kupitia sharia, ima ni ya Mungu au ni wao wenyewe wameiweka. Lazima kuwe kuna sharia maalumu imewekwa kwa wao waita, ukipitia mfumo hunu utaitwa kwamba nyinyi mumefanya nini? Mumeoana. Na angalia dini ya Kiislamu kwa kuwa ni dini ya chunga hisia na ya heshimu dini nyingine. Hakuna yoyote anayesilimu, hakuna sahaba alosilimu akaambiwa lazima mufungishwe ndoa. Sayyidina Abubakar alisilimu tayari ana mke na watoto. Sayyidina Umar alisilimu tayari ana mke na watoto. Sayyidina Uthmani alisilimu tayari ameshaoa. Sayyidina Ali tu ndo alikuwa bado. Wote hawa maswahaba waliosilimu hakuna hata mmoja Mtume akamwambia hey, ndo nikuozeshe. Tena hata hawakuulizwa mulioana, mulitekana, ile tu ilikuwa kawaida. Wenye murua hawawezi kuishi kinyumba. Leo siku hizi utaona watu wanaishi kinyumba, wakwambia tushapanga kuoana, wamezaa watatu wanne, ati ashapanga kuoana, muhuni mmoja yeye. Huyu ni uhuni tu. Sasa watu wakioana kwa dini yoyote, wakisilimu, hatulazimishwi sisi kuambia basi tutawafungisha ndoa kwa siri angalau kutoka shakani. Ishakubalika. Muhimu wawe kule watokapo waliwahi kufanya nini? Ni muko au muko? Muhimu kule watokako waliwahi kufanya nini? Kuoana. Iwe kuoana kwao ni kupigana makonde, ni kupigana ngumi, ni kushikana koo, lakini waliozeshwa kikwao, khalas. Kwetu sisi katika Uislamu yatosha kwamba hawa ni mume na hii nukta ndo muhimu. Muhimu wawe kwao walifanya nini? Walioana, sio walikuwa wakikaa kinyumba. Hakuna dini yoyote ya ruhusu kukaa kinyumba, hakuna. Watu ifanyia tu. Sasa hii ndoa ina mambo, ina akabati. Akabati, akaba, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje? Falaqta hamal, basi hupandi hiyo milima. Manake kuna mambo ni mazito mpaka upambane nayo uweze kuyavuka ndio upate kile ukitakacho. Nakumbuka mmoja aliniuliza wakati nilikuwa nataka kwenda safari Ulaya, ustadhi, visa bado hujaipata? Kamwambia bado, shamaliza mwezi hapo. Mbona imechelewa? Nikamwambia Nataka nipate somo. Wewe nataka pepo yo kwa yo, kwenda kwa mzungu kazi, hakwenda kwa Mungu. Wataka rahisi hivi hivi tu. Kwenda kwa mzungu ambao hakuna Alkaba, hakuna kaburi la Mtume, kazi. Manake si kwa wewe nda Ulaya ngao utanena utapita kaburi la swahaba, hakuna na kazi, hakwenda kwa Mungu, rahisi. Sasa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia falaqta hamala aqaba, kisha akakueleza wama adraka mal aqaba, wajua wewe hiyo milima yenyewe ya kuipanda ni haya, faku raqaba. Kitu cha kwanza, ikiwa una mtumwa muache huru, huna zenge alotawaliwa kamwache huru. Faku raqabatin au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au kulisha siku za maisha magumu kama hizi, kama hii 2024 tulionayo. Ikiwa matajiri hulia, maskini. Ikiwa tajiri hulia, haya mimi maskini. Ulishe yatima dha au miskina dha, basi. Lakini haya yote ukiyafanya kuna sharuti, yasitosheke ukawe huilishia watu tu. Thumma kana min alladhina amanu, shati kwa imani, usifanye ni kwa show off. Sasa leo tunataka tugusie kidogo akabatu zawaji, roadblock, viziwizi vinavyofanya ndoa zisipatikane. Kama kuna mambo yanafanya ndoa zipatikane kwa wingi, na kuna mambo yakipatikana husababisha ndoa zisipatikane kwa wingi. Na leo ndio tatizo tulonalo. Nikuulize, 2023 umealikwa harusi ngapi wewe? Kama ngapi? Haya, mwaka mzima harusi 7. Kuna wanawali wangapi? Kuna mabarobaro wangapi? Ni haki ualikwe mwaka mzima harusi 7? Itoshe kwamba ndoa ni kidogo sana zinazofanyika. Sasa kipi kinafanya mpaka hizi ndoa zisiwe ni kitu cha kupatikana sana? Je, ni kwa kuwa zinaa imekuwa cheap, imekuwa rahisi sana? Imekuwa ule msemo ya nini ununue ng'ombe na maziwa upata bure. Subhanallah, Waislamu nena maneno haya. Haina haja ununue ng'ombe, maziwa upatiwa bure. Yaani kuoa na wewe wanawake bure. La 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 la. Hii ni fahamu finyo ya kufahamu ndoa kwamba malengo yake ni kustarehe. La. La. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alihisabu katika mambo ambayo kwamba yanaonesha kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu ana challenge huzitoa, akasema mukitaka kujua mimi ni Mwenyezi Mungu, wa min ayatihi khalqu samawati wal ard, ni katika alama za Mungu ni kuumba mbingu na ardhi. Wa min ayatihi al-lailu wan nahar, katika aya za kuonesha Mungu ni Mungu, yeye ndiye anayemiliki usiku na yeye ndiye anayemiliki mchana. Je, huko katika wanaodai ni Mungu amiliki kimoja katika hizi ziwili? Seme mi yangu basi si usiku, mi yangu si mchana. Unajua kuna bwana siku moja alidai yeye ni mtume wakati wa Harun Rashid, akashikwa akatiwa jela. Baada ya muda akatolewa, akaambiwa bado wewe ni mtume? Akasema siwezi kujua kwa sababu Jibrili haingii jela. Niacheni nikae kisha nitawaambia.
Sasa saa ingine mtu hutoa hoja za kijingajinga. Sasa Mungu asema mimi nina usiku na mchana. Ehe, na hao wanaodai Mungu, wadai wao ni Mungu, wana nini ya kuonesha alama ya kuwa wao ni Mungu? Ingawa kuna kiswa kingine hakipendezi, lakini mmoja alisema yeye ni mtume. Yakhi, hakuna tena mtume. Akasema mimi ni mtume na nina miujiza. Si Mtume Muhammad ana miujiza, ni Qurani, na mimi ninao miujiza. Akasema miujiza yako? Akasema mimi miujiza yangu naweza kulala na mke wa mtu hivi sasa, akapata mimba hivi sasa, akazaa hivi sasa. Kama hamuniamini, fa lam tusaddiquni fajaribuni, kama hamuamini ni jaribuni, lakini sharti nipewe mke wa mtu, sitaki mwanamke yoyote. Mfalme akamzungukia, kuna waziri mmoja, waziri mpe. Waziri akamwambia mfalme, mimi nimemwamini, asiamini ampe mke wake. Hakuna mambo kuamini. Uteka yewe sharti ati sharti yeye apewe mke wa mtu, atamtia mimba hapo hapo, amzalishe na ule kijana azaliwe hapo hapo, na kama mtu haamini atoe. Maneno akizuka. Sasa nipatakapo Mwenyezi Mungu azihisabu zile vitu ambavyo kwamba yeye anavyo, na ni dalili kubwa ya kuonesha kuwa yeye ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa akaja wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Msitosheke kwamba mimi nina mbingu, mimi nina ardhi, mimi nina usiku, mimi nina mchana, mimi nina bahari, mimi nina bara, mimi nina maji, mimi nina hivi, mimi ndo nimezao. La, bal moja katika alama kubwa ya kuonesha mimi ni Mungu, an khalaqa lakum, niliwaumbieni ni wenu nyinyi, min anfusikum, tena hakutoka mbali, ametoka kwenu nyinyi wenyewe. Wajua, lao Mwenyezi Mungu alimuumba Adam kama Adam, kisha akamuumba Hawa kama Hawa, yani vikawa ni vitu mbalimbali, tungekula dharubu sana sisi. Hatungeweza kujua namna ya kumsoma mwanamke hata kidogo. Lakini kukisoma kitu kitokacho kwako wewe ni rahisi kuliko kukisoma kitu hakina fungamano na wewe. Angalia leo Mswahili yoyote ni rahisi kujua mambo ya Kiswahili kwa sababu ye mwenyewe pia ametoka kwenye Waswahili. Msomali yoyote ni rahisi kujua mambo ya Kisomali kwa sababu ye mwenyewe pia atoka kwenye. Yaani wewe ukampa mtihani, mwambie bwana, mimi nitaka kukupa mtihani wasome Wasomali, wasome na Wahindi. Wahindi nitawajuaje mimi? Kwanza hata sijui akisalimiana, sijui hata wakifanya nini, sijui akifanya hivi amekubali au amekataa. Manake kuna watu kila umwambialo namna hii. Sasa nkukubali nkukataa hajui. Sasa wenyewe anajua akianza upande wa kulia ya kukubali, akianza upande wa kushoto ya kukataa. Sasa kukisoma kitu ambacho wewe uko ndani ni rahisi kuliko kukisoma kitu ambacho kwamba hakina fungamano na wewe. Sasa Mwenyezi Mungu akajalia huu mwanamke atokamane na sisi, iwe yeye ni rahisi kutusoma sisi na sisi ni rahisi kumsoma yeye, kwa sababu ni dhurriyatan ba'dhuha min ba'd, sisi kwa sisi. Lakini ingekuwa Adamu kivyake, Hawa kivyake, sidhani kama mtu angeoa akatoboa, ila mitume tu, lakini tungekula dharubu zaidi. Sijasema sisi tungeshindwa, sisi tungeshindwa na wao na wao wangeshindwa na sisi, lakini Mwenyezi Mungu akajalia min anfusikum, ni katika nyinyi. Na hapa ndio wanazuoni wakasema haifai mwanadamu kuolewa au kuoa jini, kwa sababu Mungu asema min anfusikum azwaja, wake ni lazima wewe katika sisi na wao waume lazima wawe katika sisi. Mwanamke akija akituambia na mimba umetoa, mimi niliolewa na jini, utakwambia umezini. Au mwanamume aje na watoto aseme watoto wangu hao mama yao jini, kwambia umezini. Hakuna sharia inayoruhusu watu kuoa majini.
Uoe jini, labda utuambie umeoa usingizini tu, sawa. Usingizini oa chochote, hakina makosa. Kwenye usingizi hakuna makosa. We usingizi fungua mbwa, weza kulala na wake 100 usingizini, haina neno, ofa hiyo. Lakini ati useme haswa mimi nimefungishwa ndoa na jini, na tusipambane nao, ni mtihani. Au upambane jini likwambia mimi nataka unioe mtihani. Sitaki mke wa kijini, huyu huyu unitosha. Kwa hiyo utaona hapa umuhimu mpaka Mungu akajalia kuwa mimi ni alama ya kuwa yeye ni Mungu kwa mke, na mke ni alama kwa yeye ni Mungu kwangu mimi. Lakini akatwambia malengo na madhumuni litaskunu, hakutwambia muzae, kwamba sisi hatuwezi kutulia. Usisikie asooa hatulii, ila ikiwa kule sehemu kumetulia. Sijui umenifahamu hapa. Maadamu kwenyewe kwa taharaki hakuna pa kupatuliza ila kwenye ndoa. Litaskunu ilaiha. Na hapa kuna nukta. Mwenyezi Mungu amejalia katika maelezo yake ni kwamba sisi tutulie kwa wanawake, hakuwafanya wanawake watulie kwetu sisi. Sijui mmenifahamu hapa. Uslubi wa Qur'ani, sentence ya Qur'ani yatuambia kwamba litaskunu, nyinyi wanaume, ilaiha, mutulie kwa hao wake zenu. Lakini hakuambia wanawake nyinyi mutulie kwa waume zenu. Kwa nini sisi tumewekewa kitulizo chetu ni wanawake, lakini wanawake hawakuambiwa nyinyi mtatulizwa na waume? Majua kwa nini? Huko wajua hapa kwa nini? Jaribu, try your luck. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke asli yake ni utulivu. Mwanamke hakuumbwa fujo fujo. Wewe ukiliona jana yake mfujo, yua hili limepitiza. Asli ya mwanamke Mungu amemuumba yeye ni mtulivu. Ukimuona mwanamke fujo fujo, hajatulia, kapinda, amepinda mwanamke huyo, ametoka katika ile maadili ambayo kwamba alotakiwa awe. Tumefahamu hapa? Sasa Mwenyezi Mungu ashamuumba yeye tayari kwamba yule mwanamke ni utulivu. Sisi ametuumba ni nini? Wababaishaji. Sisi ni watu kusumbuka kwenda huku kwenda huku. Na nitakupa dalili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal-laili idha yaghsha. Kuweni na mimi kwa makini hapa. Wal-laili idha yaghsha. Kisha hakutosheka, hichi ni kiapo, na hapa kwa usiku ukifinika kile giza chake. Wanahari idha tajalla, na hapa kwa mchana utakapodhihirisha ule mwangaza. Kisha baada ya hapo akasema nini Mwenyezi Mungu? Hamujui baada yake? Wama khalaqa adhakara wal untha. Yani Mwenyezi Mungu ataja usiku, mchana, kisha mume mke. Kuna fungamano gani usiku na mwanamke na mchana na mwanamume? Kwa makini hapa. Wama khalaqa dhakara wal untha, na hapa biman khalaqa, kwa yule alomuumba mwanamume na akamuumba mwanamke. Sasa Mwenyezi Mungu mwanamume mwanamke, usiku mchana. Je, kuna kufanana baina ya mwanamume na usiku au mwanamume na mchana na mwanamke na usiku? Ndiyo. Suala, usiku na mchana uliotulia ni upi? Usiku ndio mwanamke.
Usiku na mchana wenye mbio mbio ni upi? Mchana ndio mwanamume. Kisha Mwenyezi Mungu akaelezea kwamba tuelewe kwamba hono usiku na hono mchana na hoyo mwanamke na hoyo mwanamume, inna sa'yakum, muelewe tofauti mwendo wenu, mwendo wa kike wa kike na wa kiume wa kiume. Fikra za kike ni za kike. Mwanamume na mwanamke wafanana katika matukio, watafautiana katika lile tukio. Kwa maana sisi twapenda na wao wapenda, lakini wapendavo wao sivyo tupendavo. Sisi twafurahi na wao wafurahi, sisi twakasirika na wao, lakini kufurahi kwao sio kwetu, kukasirika kwao sio kwetu, kupenda kwao sio kwetu. Tumefanana kwamba sisi twapenda na wao wapenda, lakini twatofautiana katika kupenda. Mwenyezi Mungu asema inna sa'yakum la shatta, nyinyi wanawake na nyinyi wanaume mipangilio yenu yatafautiana, kwa sababu wewe ni usiku. Usiku huwezi kuyafanya mambo yatakiwao kufanyiwa mtana, na mtana huwezi kuyafanya mambo yatakiwao usiku. Alalao mchana na alalao usiku wako different. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje, waja'alna al-laila, shati uvae ule usiku, waja'alna an-nahara, shati uwe active. Maisha kwa kutulia haendi. Maisha yataka nini? Haraka, movement. Sasa Mwenyezi Mungu kitabia, kimaumbile, kibiology, mwanamke ameumbwa ni mtulivu, kashatulia. Sasa wewe mchana ukifika usiku na wewe wataka upate mahala ufanye nini? Utulie. Sasa wewe umetoka hoko kazini, unasema jua lazama, ukifika nyumbani jua bado liko, utalala mpaka upate jua limefanya nini? Limezama, kumeingia usiku. Sasa wewe umekwenda mbio ili wewe ukirudi nyumbani mke akutulize. Sasa wewe enda mbio, ukirudi mke hayarudi na yeye atoka mbioni, nani atamtuliza mwendani wake? Sasa tuko hapa, sijui mmenifahamu hapa. Mpangilio wa Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kwamba we mwanamume nenda mbio na we mwanamke nenda mbio, atamtuliza mwende nani? Utapata utulivu hapo? Ukimwambia mke wangu naweza kupata chai, mimi nimetoa, mimi pia nitakwambia wewe unipikie. Huyu umechoka na huyu amechoka. Mimi siko hapa kwamba mwanamke usifanye kazi, fanya kama punda kiongwe, lakini mimi naelezea fitra, maumbile yalivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa mwanamke atulie. Mwanamke ameumbwa ametulia, ili kwa nini akapewa ule utulivu? Aje amtulize na huyu nani? Mwanamume. Kwa sababu ikiwa yeye hakutulia, Waarabu wanamsemo, wanasema faqidu shay'i la yuti, asonacho hatoi. Yeye hajatulia, atatuliza mwingine? Yeye hajatulia, ataweza kumtuliza mwingine? We mwenyewe una mafua, utampa mwandani wako, mwambie baada wewe nzuri, ukila hii ushikwi na mafua. Hiyo dawa ni nzuri, wewe uniambia mimi ushikwi na mafua, wewe mwenyewe mafua makamasi kutoka bila mpango. Utaamini kweli hapo? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajapanga wala hajasisitiza kiumbe aishi bila ya mwenzake. Yale matakwa yetu, yale maamuzi yetu, lakini sio mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndoa ni kitu muhimu sana. Kwenye ndoa kwanza, kama tulivyosema, ni utulivu. Pili, lau si ndoa wewe hungekuweko leo. Lau si ndoa sisi hatungekuweko. Hakuna hata mmoja hapa atainua. Mimi ustadhi, lakini niko babangu na mamangu hakuoana, mmezaliwa tu. Tutamwambia wewe Ima umevuta bangi au huna akili. Hata ukamsikia mtu akwambia wewe mimi ni mwanaharamu kweli, si mwanaharamu wa kuzaliwa, mwanaharamu wa matendo. Wanaharamu wako wawili. Kuna mwanaharamu wa kuzaliwa, naweza ukampata mwanaharamu amezaliwa ametulia, na mtu amezaliwa wa halali lakini mwanaharamu wa matendo. Au hakuna hayo? Kijana amezaliwa baba na mama, lakini matendo yake mwanaharamu. Mpaka pengine ule baba na mama kwambia, wallahi ingekuwa mimi sikumuoa mamako ingekuwa na shaka wewe si mwanangu. Manake haamini yale afanyayo, haamini kama wewe mwanangu wewe. Wallahi dini ya Kiislamu haina mambo ya DNA, lakini ingekuwa kupima wewe. Wewe na mimi tofauti salala. Kijana gani wewe? Ibilisi pia tukwa ushauri kwako salala Muhammad. Sasa moja katika faida za ndoa ni utulivu. Moja katika faida za ndoa ni kuendeleza gurudumu la kizazi. Ndugu zangu, tushukuruni sana sisi Waislamu sana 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 kwamba tuna kile kitu kwamba huyu ni babangu, huyu ni mamangu. Kuna baadhi ya watu haswa Europa, leo wewe ukienda Europa ukiona zile nyumba za wazee zinaitwaje, home care, nyumba za kupelekwa wazee wale, utasikitika. Na Mungu amekuwapa mitihani, wametukua wazazi wao kuwapeleka majumbani kulelewa wao. Mungu amewapa mitihani, wamekuwa hutukua majibu wakawalea. Waliacha kulea wazazi, Mungu akawajalia akawatesa, wamekuwa hulea mbwa. Utalikuta jitu limevaa suti limfuete mbwa, mbwa ana shughuli yake, lakini mbwa atakakunya hawezi kwenda. Mbwa atazunguka huko, azunguke huko, azunguke huko mpaka apate mahala. Unajua mbwa hutagua pakunya, si kama bita lenda hapo limeatia. Hutagua. Akishakunya le zungu litatia mkono mfukoni litoe mfuko akayakote yale mavi, manake ni marufuku. Lau akayata yale mavi paundi 200, 40,000 hizo. Sasa uradhi asitoe senti, lakini aokote choo cha mbwa akitie kwenye mfuko, enda katie kwenye dustbin. Mbwa amekuwa bosi, hunya akazolewa. Aliata kuzoa ya mama mezoa. Waswahili kwambia sosonda la mama tazonda la punda au la mbwa au la paka. Wao waliata wazazi, Mungu amewatesa, hulala nao na yeye hatolala mpaka hakikisha amekula ule mbwa wake. Nini? Asli wao waliambiwa tu huyu ni baba hayuyu, mama huyu baba hayuyu, walioana hawakuoana. Alhamdulillah, tushukuruni sana. Sisi huku Afrika hata ambao kwamba si Waislamu hawayambo bado huwaheshimu wazazi, lakini subhanallah. Kadhalika kule kuoana kuna kuongeza familia. Ilikuwa nyinyi kina bin fulani metoka metoka kuoa kina bin fulani, mumekuwa wao ni wakwe zako na wewe ni wakwe zao. Hata mtu akitaka kufanya kwambia bahati yake ule, kama si ule mkwe wake, ingekuwa na mimi nimeshamuonesha. Au hayatokei hayo? Watu wakaacha kufanyia unyama, wakaacha kulipa kiswasi kwa ajili ima ameolewa na kina fulani au ameoa kwa kina fulani. Imesaidia haikusaidia? Mungu haweki jambo lisokuwa na maana. Mungu haweki jambo lisokuwa na maana. Bwana wantuoa bwana. Wewe kina fulani yenye mmetuoa bwana. Au wewe kina fulani si tumewaoa bwana. Umeona? Sasa ime expand ile familia. Lakini haya yote kumekuja maadui wa ubinadamu kabla ya Uislamu. Manake hata ubinadamu yatakiwa watu waishi mume na mke. Kuna kuheshimiana pale unaposema huyu mke wangu na yeye anaposema huyu mume wangu. Wakaja wakatuwekea vikwa, wakatuwekea mambo mpaka sisi Waislamu tukayaamini yale mambo kwamba ni kweli. Leo Alunusa muntashira, ubachla umeenea kwa shindano percentage tu. Ndoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, tulitumiliza mitume kabla yako wewe, lakini tukawajalia hao mitume tuliwatumiliza pia wao wanawake na familia. Manake hakuna mtume ametumilizwa hana wake na familia. Bado Nabii Allah Isa atakuja, ataoa, atazaa. Kwa kina nani sijui, watakuiona kwa kina nani, watakualikwa harusi, omba Mungu akupe umri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea atakuja Nabii Allah Isa na atakuja, sina shaka. Kama mimi sina shaka kwamba mimi ni Izzuddin nazungumza mbele yenu, sina shaka kuwa Nabii Allah Isa atakuja. Na zamani ilikuwa waweza kupata shaka, lakini yale mambo ya kiyama yote yaelezwao sasa wayaona wazi wazi. Yeo umeona jambo limenisikitisha, mtu kwenye magazeti, mtu kijana mmoa mamake, mama mzazi amefunga ndoa, badala wamekaa siku nyingi wapendana, akamtia mimba akazaa, akaona haina haja kuzalisha, haina haja kuzalisha vitotoroni, hata ni kuoe mbele za watu. Wao wamekwenda wakaoana. Angalia namna gani watu wamekosa imani. Sasa wewe takala kiyama gani hiyo? Mtu amekosa kumuoa ila mamake, la ilaha illa Allah. He, si hatari tena nini? Subhanallah. Kwa nini ndoa hivi sasa haina thamani? Tukisema haina thamani, maana tunasema hakuna ndoa, lakini ni wachache wanaooa, ni wachache wanaothamini ndoa. Ima ni mila, na mila huja katika mambo tofauti tofauti. Mathalan, sherehe za harusi. Ukimuuliza kijana kwa nini huoi, ushaoa wewe? Mwambia bwana, ustadhi, huoleka tu hivi hivi, chatuwe na senti za holi. Yaani vile vitu ambavyo watakutajia ukiuliza kimoja ni sunna, ni mapendekezo ya wanazuoni, hakuna hata moja. Yaani ni vitu tafi vya kishenzi, vya kipumbavu, visokuwa na maana. Kupoteza senti ni hasara, ni madhambi. Manake haiwezekani kupambanwe watu kwenye holi, kuna kasida, kuna sherehe, watu wasisengenye. Yawezekana kweli? Yawezekana? Hela niambieni, wanawake aina gani utawataua? Hata mkaita mahufadhi alqurani wote mliohifadhi Qurani, wakishakupambana gurupu kutakuwa uchache wa jambo, sema salala, tuchelewesha bwana hapa kasa hizi, huyu mwenye harusi naye bwana jifanyia tu mambo. Sisi wanaume, wanawake, wewe angalia, sisi na wanawake tofauti yetu ni haini. Watu hao wanawake hawataki kubali, saa ingine huitia kiao tu wakanena sisi kama wanaume. Mwanamume kwenye shughuli kile ikiwa fupi ni bora kwake. Mwanamke kwenye shughuli kile ikiwa ndefu bora kwake. Yaani wanawake waingie holini, ambiwao ukiingia holini ingia kwa huku, tukua mfuko wako, toka kwa pandole, pita kwa bibi harusi, msalimie, ende zako. Hakuna rusha roho, hakuna rusha roho wala rusha kope. Pita kwa hapa, ingia kwa kule, nenda zako, hataki. Lakini sisi wanaume lao utatualika lima tula harusi, useme bwana lima tula harusi leo niteka we, pita tu kwa mfuko wako nenda, alhamdulillah. Kuna kuketi. Kweli urongo? Sisi kila ukitufupishia short and clear kwetu ni bora. Lakini wanawake hivi hakuna hata kutamba. Betamba hapa mpaka mlango wa kutokea, lakini hakuna kukaa. Ondosha ziti holi zima. Aingiao Awekwe bibi harusi kabisa kitini, aingie au msalimie bibi harusi salama, haya mabruk, hoyo endao. We mabruk, hoyo endao. Ah, subutu. Ambia sasa hii ndio style ya harusi. Yeah. Hakuna. Kila wakikaa kwao ni bora. Sasa haya mambo ndo mtu ufikiria, nitaozesha vipi? Henda akaja mume hayawezi haya, ambia mwanangu nisimfanyie harusi. Usimfanyie harusi hii yani. Nsimpambe holini. Sitoweza. Mwanangu utasubiri, mume huyo hakufai. Hanifai kwa nini? Hana uwezo. Wewe unataka kutezewa harusi bwana. Mimi mamako nimeteza harusi za watu, na mimi lazima harusi yangu na mimi ifanywe nini? Itezwe. Mwambie mama, teza wewe. Kama una hamu kwenda kutezewa harusi, nenda wewe kapambwe, baba atakuya holi. Mimi sitaki lolote. Mimi nataka mume tu, nataka muvli, basi tosha. Haiwezekani. Ada. Au kuna mkubwa wake. Ah bana, sisi haolewi mdogo kabla ya mkubwa. Yaki, lakini simtake huyo mkubwa. Mkubwa mnene, mimi nataka hichi chembamba. Mkubwa chembamba, mimi nataka hili huyu nene, huyu mnene, mimi nataka godoro, yani nataka mwanamke ukimwangalia amejaa kwenye mato. Yaani wewe umwangalia na bado kuna nafasi nyingine. Wewe unataka kunipa kijike kiangalie kama simu? Ah, jike jike. Akiketi garini shati gari uisikie kidogo. Ona kulazimisha. Huyu haolewi na ule mwingine haolewi. Wako watu namna hiyo. Haoleki mdogo kabla kuolewa mkubwa. Lau mkubwa hatopata, atakuwa hana bahati ya kuolewa, basi na we mdogo pole, utaolewa. Haitakiwi. Hakuna lokuya mbee ende mbee. Likulli ajalin kitab, kila mmoja ana time yake. Imekuja time ya kuolewa, bismillah. Tribe, unsuria. Unsuria si tribe. Tribe ni kabilia. Kabalia. Makabila. Kabila gani? Si hatuolewe na kina fulani. Si hatuolewe na Wabajuni. Si hatuolewe na Waswahili. Si hatuolewe ha? Nyolewa na nani? Fulani. Hangojeo fulani. Hawai. Kuna msichana mmoja, sikiliza wazazi, sikiliza makini mzazi kwa hichi kisa. Chasikitisha sana. Kuna msichana mmoja kila akija mume baba hutoa hili akielezea hili. Yaani hakosi sababu, akija mume huyu atamtia ila hili, akija mume huyu atamtia ile hili. Kijana kuanzia na miaka 18 mpaka na 28 mpaka na 38 mpaka na 48. Kila mume ajaye baba hutia hili, akitoa hili, akitoa hili. Ule kijana akapata ukuda nafsia, hata taka, akawa mgonjwa sana, akapelekwa hospitali. Ule kijana akaona mimi siponi. Siku hiyo babake akaja akamwambia, baba, nina ombi moja nitaka kuomba. Baba akamwambia, amraka ya hayati, nakusikiliza my life, wajua mimi ninavyokupenda. Akamwambia nataka useme amin. Baba akasema amin. Mtoto akainua mikono akasema, ya Rab, nakuomba mkoseshe babangu pepo kama alivyonikosesha mimi mume duniani. Kijana akafa. Na baba ashasema amin. Umejiitikia mwenyewe. Ah, mwanangu, hakuna cha mwanangu wa mwanao. Ya Rabbi, nakuomba mkoseshe babangu pepo kama alivyonikosesha mimi mume duniani. Na baba ashasema amin. Kijana ule, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na leo wako wengi watoto waishi hali namna hiyo, wazazi wao wamewanyima, hawana sababu ya msingi za kuwanyima, ila Ngoja aje nani, ngoja aje kazani yako, ngoja aje kina nani, ngoja atokee fulani, ngoja atokee faltani, ngoja atokee alani. Hawaji. Wale si waume. Ni wapi waliopewa chapa kwamba hawa waume? Ni wanaume gani Mwenyezi Mungu amenena hawa ni perfect? Hakuna. Katika kila kabila kuna wanaume perfect na wanaume wakorofi. Kila kabila. Kila kabila kuna watu wasema mimi ningejua kuanzia mwanzo ningeolewa na kabila hili, lakini ilikuwa watu wakinitilia huku kinitilia huku, kumbe mashallah watu wazuri sana. Mwenyezi Mungu hajajalia kuumba watu wote jora moya. Wewe ikutoshe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kiumbe alosifiwa kwa tabia kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yuko? Lakini alioa mwanamke, yule mwanamke siku alipoonana na Mtume akamwambia a'udhu billahi minka, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu na wewe. Yani ailinda na Mwenyezi Mungu na Mtume, kama mtu alopambana na shetani. Mtume akamwambia laqad ista'adta bi'adhimin ilhaqi bi ahliki, nda zako kwenu. Yani hata mimi akhi, kuna watu kile wewe ukionacho hichi kiko perfect, yako uko sawa. Sasa humkosesha mtoto ndoa kwa sababu ambayo si ya msingi katika sharia. Wajua wateni, niwaambie kweli, haswa sisi Waswahili. Na nikizungumza Waswahili sina ni watu wa Kiamu, Waswahili tunaoishi Uswahilini, kuwa Mwarabu, kuwa Muhindi, kuwa Mduruma, kuwa Mijikenda, kuwa yoyote. Kwa sababu ile Uswahili umetufanya nini? Umetuingia, tumekuwa twaishi Kiswahili Swahili. Mila iko ina priority kuliko dini. Tafutie aibu wewe. Aibu hii. Aibu ni mwanamke kuolewa na mwanamke. Hiyo ndio aibu kubwa. Lakini mwanamke yoyote kuolewa na mwanamume yoyote si aibu, maadamu yule mwanamume ana dini si aibu. Kuna bwana mmoja alikiitwa Dhulbijadaini. Alikiitwa jina gani? Dhulbijadaini. Jina lake si hilo, jina lake ni Abdullah, lakini alijulikana kwa jina la Dhulbijadaini. Nini maana Dhulbijadaini? Yani mtu mwenye nguo mbili, yani ana nguo mbili tu, ya juu na ya chini basi. Upi? Ule mwenye shuka mbili ule. Sasa Kiarabu akimuita Dhulbijadaini. Na huyu Dhulbijadaini sikuwa ni maskini, alizaliwa kwenye nyumba tajiri. Babake alikufa ni mdogo, akalelewa na ami yake. Alipokuwa barobaro akasikia habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasilimu. Yule ami akamwambia, chagua moja moja mawili, ima ukae na Muhammad usikae tena na mimi, au wataka mali kaa na mimi, mwache Muhammad. Akamwambia si mwache Mtume, nitakwenda kukaa na Mtume, sitaki. Akampokonya kila kitu, akabakia na hizo nguo mbili. Dhulbijadaini ilikuwa godoro lake ni mchanga. Hulala msikitini, msikiti wa Mtume hauna tazulia. Godoro lake ni nini? Mchanga. Mto wake ni mkono. Maji henda akanwa kisimani, akataka kisimani, hana tupa ya mai, hana jagi la mai, hana chochote. Chakula ni kile cha kimebakia nyumbani. Hey, hela nenda hapo msikitini, kama utapata maskini mpe ale. Huyu Dhulbijadaini. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ala tatazawaji ya dhal bijadain, kwa nini huowi? Yule Dhulbijadain akamwambia, ya Rasulullah, man yuzawijuni, nani atakubali kuniozesha mimi? Walideni mtuzi kardha, ukimshika shati kuatia zifungo, kuna mtu atakubali huyo? Ya Rasulullah, hakuna atakaye kunikubali mume mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nitakuozesha. Bijadaini akaona zare hiyo. Sasa Tabia za maanswar. Tunajua answar ni watu gani? Answari watu gani? Wale walompokea Mtume Madina sallallahu alaihi wasallam, wale waitwa jamanini, nyinyi ima mumekuja hapa ni kujifunza au ni kujikumbusha. Usiogope kusema, pengine utakuwa umesahau, sawa? Usiogope pale ulizo, hatufanyani mtihani, umenifahamu ha? Lakini mimi professional yangu ni mwalimu. Mimi sikusomea lecture, kutoa lecture watu wameketi tu waangalia. Mimi professional, na mimi nilipokuwa nikisomesha madrasa nilikuwa lazima nimuulize mwanafunzi mmoja, napenda kuwa attention na wale ninaowafundisha, sio afahamuo ajuae jinjae asojua jingahe. Mimi nataka kila atokaye awe amefahamu, mwenyewe kama hataki kufahamu shauri yake. Sasa wale Answari walikuwa na tabia, kila mtu huja kwa Mtume akamwambia Rasulullah, mimi nina kibinti kule nyumbani, ukitokea mume nietee. Lengo lao si hilo, lengo lao kwamba Mtume ukitaka kijana mimi naye. Umeona? Yaani wampigiliza Mtume indirect, semaje? Indirect, sio direct. Yaani ya Rasulullah, mimi nina binti kule nyumbani wawili, kukitokea mume nietee. Maanake kama ukihitaji mke mimi naye nyumbani. Sasa walikija kuji introduce Mtume swalla sallam akamwambia Dhulbijadaini, mimi nitafanya nini? Nitakuozesha kwa sababu unajua kuna mahala nimeambiwa kuna nani? Binti. Mtume swalla sallam akamwita Dhulbijadaini, siku ya pili, nenda kwa fulani, mwambie Mtume amenituma amtaka binti yenu. Sikia hii lugha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amenituma amtaka binti yenu. Dhulbijadaini akaenda mpaka kwenye ile nyumba, salamu alaykum, salam salama, hapa ndo kwa fulani Shamadi ni hapa. Mtume amenituma bwana, ameniambia niwaambie kwamba amtaka binti yenu, nani atakaye kumuoa? Mimi. Wewe? Hanenda, tutakuletea jibu. Ule bwana mwangalia Dhulbijadaini, toa kwa nini huyu? Maneno yale anayomuelezea binti ndani yafanya nini? Yasikia. Mume akamsubiri mke, akija akamwambia, bwana, habari iliyoko waijua? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtuma Dhulbijadaini. Dhulbijadaini yupi? Ule mwenye ziguo ziwili, ule mwenye shuka mbili tu, Ule alala msikitini, Ule tumpekeo pekeo chakula, Bismillah, kunani? Ametumwa na Mtume kuja kumtaka binti yetu. Sisi tumuozeshe binti yetu. Tatusamehe. Haiwezekani. Ha? Haiwezekani. Hata mimi nimeshangaa. Mume naye wajibu. Binti atoke ndani amwambie ma, baba, Dhulbijadaini amekuja ataka nini? Lazima ataka kuoa wewe. Ametumwa na nani? Sikiza hapa. Ametumwa, suala si yeye kwamba amejileta, alomleta ni nani? Mtume. Asema hairudishwi posa Mtume. Sirudishi posa Mtume. Hakuna atakaye kunioa ila Dhulbijadaini. Mimi sirudishi posa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanangu hana kitu, mwanangu hana chochote, lakini ana barua yatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini shekhe usiaigize au ukamwambia Hashim, nenda mwambie Shekhe Izzuddin utarudishwa wewe na shekhe lako baba. Mwambie licha umekuja wewe, angekuja yeye pia tungemkataa. Ha? Kweli si kweli? Othman, kweli si kweli? Umeona? Mwambie licha wewe Hashim, hata shekhe lako Izzuddin angekuja yeye pia tungemwambia samani shekhe, nenda zako kashike mimbari huko. Binti akataa, asema mimi siwezi rudisha posa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanangu amwambia kuna hili mama wala hili, mutaniozesha Dhulbijadaini, siolewi na mwingine. Amwambia mwambie Dhulbijadaini, mwambie. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema binti, ahlan biman arsalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namwambia you are welcome Kwa yule ambaye kwamba alotumilizwa na Mtume kuja kunioa tayari mimi. Mtume swalla sallam akamfungisha ndoa. Mtume swalla sallam akaifungisha ndoa, akaomba dua, Allahumma subba alayhi alkhair alayhim alkhair sabba, e Mungu miminie khairi kwa wao miminiko. Dhulbijadaini imeozeshwa asubuhi, imefungishwa nikah, tangazo kuna jihadi. Dhulbijadaini usiku ingia ndani, kuna jihadi. Dhulbijadaini akatoka kwenda kwenye jihadi, ilikuwa usiku aingie ndani, kumetangazwa jihadi, Dhulbijadaini amekwenda kwenye jihadi. Ungana na jamaa, oe, leo nasikia nachiungulia, ungetafuta ndia yote hiyo. Ndo siku ya kwanza kupambana na mke, ndo mkona jihadi mpaka leo. Utakwenda jihadi nyingine. Jihadi, jihadi. Dhulbijadaini akaenda kwenye jihadi, kwenda kwenye jihadi Dhulbijadaini. Baada ya jihadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba, madha tafqidun, muna watu gani ambao hamjawaona? Na mmoja sema, ya Rasulullah, kila mtu wetu, kila mmoja amemwona mtu wake, hakuna mwingine ambao kwamba hajaonekana, hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walakinni afqidu Dhulbijadain, mimi namkosa Dhulbijadain, uko wapi? Ni wangu. Angalia, Waswahili walikwambia aso wake yakhi. Lau angesimama Sayyidina Abubakar akasema mimi namkosa Dhulbijadain, ingekuwa kitu very simple, very normal, kia kawaida tu. Lakini angalia ni nani? Mtume swalla sallam asema walakinni afqidu Dhulbijadain, mimi jamani ni mtu wangu Dhulbijadain sijamuona. Ya salam, amekosa nini? Mtume asema wake, mtu wake. Maswahaba wakatoka wamtafuta mtu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia sasa, sasa atafutwa na watu wote kwa sababu ni mtu wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwenda wakampata ana mapigo manane, amewaua watu saba na wao wamempiga, amekufa. Saba wamekufa pembeni mwake naye amekufa, wamemdunga sehemu nane. Mtume sallallahu alaihi wasallam akambeba, akamweka kwenye mapaja, akaamrisha lifukuliwe kaburi. Maswahaba wote wasema, kila sahaba sema nilitamani niwe nilokufa mimi kwa ajili ya kupakatwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingekuwa weza amweke chini, siwafukuliwa, lakini Mtume alimpakata, akampakata Dhulbijadaini kwenye mapaja yake sallallahu alaihi wasallam, kukafukuliwa kaburini. Akashuka Mtume akamweka, kisha akainua mikono akamwambia, Allahumma inni amsaitu anhu radhin fardha anhu, mimi huyu mmemridhia na kuomba mridhie. Ya salam, ya salam. Amekosa nini Dhulbijadaini? Ana nguo mbili tu, lakini ameondoka na hali gani? Ameondoka na ushahidi wa Mtume asema, ya Rabbi, mimi niko radhi na Dhulbijadaini na kuomba na wewe uwe radhi na yeye. Mpokeaji wa hadithi asema, sijatamani mimi kufa kama siku hiyo, kwa ile dua ya Mtume swalla sallam kumwombea Dhulbijadaini. Anasema nimehudhuria mazishi mingi, lakini sijawahi kuhudhuria mazishi kama aliyoyapata Dhulbijadaini. Kweli asokuwa na wake ana nani? Ana Mungu. Na hii ndio izza. Alikosa nini? Ametoka duniani hana nguo, hana senti, lakini amepata radhi ya Mungu na Mtume. Kweli huyo amekosa? Wenye ilmu sira watuambia huyu mke wake, baada mke wa Dhulbijadaini maskini ameketi eda na hakupambana na mumewe, ameozeshwa tu. Asema alipomaliza eda, matajiri wa Madina wote walikuja kuleta posa. Kwa nini? Asema si kwamba ni mwanamke ni mzuri, aliombewa dua na Mtume, Allahumma subba alayhi alkhaira sabba, e Mungu mmiminie kheri. Hii dua Mtume hakuombea watu wengine, alimwombea Dhulbijadaini akimwoa mkewe. Wakasema kwamba tutaitarajia kila mmoja atakaye dua ipate yeye, sababu huyu mwanamke ameombewa dua na nani? Na Mtume, kwamba tena sio Mungu akupe kheri, Mungu akumiminie kheri.
Sasa kila mmoja ili wale mabilionia, sio kina Banafi, mabilionia wote wamekuja wataka kumuoa. Angalia mwanamke, kwa nini hakurudisha posa ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kuridhia kwa ukitakacho, mridhishe Mungu kwa kitakalo. Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi alikimwambia mwanawe Abdullah, ya waladi, idha aradta an yudima Allahu alayka ma tuhib fadum ala ma yuhib. Ukitaka Mungu akubakishie ukipendacho, baki wewe kwa kipendacho yeye. Ukibaki kwa kipendacho Mungu, na Mungu atakubakishia ukipendacho wewe. Wewe wataka Mungu, Mungu inshallah asinipe mtihani katika mato yangu. Wataka mato yako yabaki hivyo hivyo, basi nawe dumu katika yapendayo Mungu katika mato yako, dumu yapendayo Mungu katika mashikio yako, dumu kwa yapendayo Mungu katika mikono yako. Wewe wataka ubaki na afya vile vile, na wewe hutungi mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mjukuu alimuuliza babu yake, ana miaka 120, akamwambia babu, ma hadhihi alquwa fil jasad, hii nguvu ya mwili wako imetoka mana wapi? Akamwambia tarakna alhasad fabaqiya aljasad, tuliata husda, mwili ukawa na afia. Watu wengi maradhi mingi ni maradhi yalisababishwa na nini? Kinyongo. Ule si yuzi yuzi alikuwa maskini, ampata wa upata wao tu. Wajua wewe hujui kwamba wajiumiza kisaikolojia. Waswahili wana msemo, yaani kuna misemo mingine ya Kiswahili ina hikma kubwa. Kulu jahili, waangalie wale majahili jahili huishi na afia tu, manake hawana time sijui kuangalia fulani ya nini, fulani ampata nini, fulani gari lile la nani ataka wewe ya akhi, wewe ukitoka tu msikitini hata kutoka kwa Mungu mali ya Nairobi ile gari gani ile ya nani ile, la haula takiani wenda zako kalale. Ande kufikia akamwambia bwana ile bwana ya MCA bwana, senti zetu zile. Sasa dhiki hizo tayari. Tarakna alhasad fabaqiya aljasad, tuliata husda, mwili ukabaki na afia. Kwa hiyo ndoa ina akaba, ina vizingiti vingi sana. Mmoja katika vizingiti vya ndoa, masomo. Yuwasoma mapenzi au yuwasoma elimu? Manake weze ajabu, kupendana haidhuru katika masomo, lakini kuoana hudhuru. Hakuna vijana walioko university utiwa mimba. Mimi si ya kusoma university. Hapa kwetu Kenya hakuna watu waliotoa mimba university? Wako hakuna. Sasa wale walikuwa hawasomi au walikuwa kusoma mahaba? Maana wengine henda skuli wakasoma mahaba. Kwa nini waruhusiwe wafanye mapenzi, wasiruhusiwe wafanye ndoa? Mate asome. Kwani uliambiwa wewe? Kwani kisomacho ni akili ni mwili? Isomao ni akili ni mwili? Ndoa itamdhuruni? Sija akapata mimba. Si ziko za kuzuia mimba? Mwambie. Na siku hizi kuna family plan mpaka za kiume. Mwambie mume aliptembe. Lakini jamanini, kuweka kikwazo. Kuna mwanamke huyu alisomea mambo ya watoto, alisoma akamaliza skuli miaka mingapi? 8. Zamani huyu tena ile ya standard 8 ilikuwa inaitwa system ya 844, sio? Ile ya form 6 zamani ilikuwa ikiitwa system gani? Ile ilikuwa 7 kisha sasa yaitwaje ile system? Nyinyi mlisoma nyinyi.
Standard 7, kisha mpaka form 6, kisha na university miaka mingapi? Akamaliza, akaenda akafanya sijui degree, akafanya sijui master, akafanya sijui diploma, akafanya sijui nini, mpaka akafanya PhD ya malezi ya watoto. Kitamaka na miaka 50 tayari ameshafika miaka mingapi? Ye usoma tu watoto. Memaliza sasa, pata PhD ya watoto, damu imefunga. Amekuwa akiletewa kijana, ushika certificate akilia, huambia wanawake, natamani mtu kwa hizi certificate mnipe na mimi mtoto mmoja. Mepoteza time yake yote kusoma, mejitia hamnazo, itize shughuli kusoma kusoma soma soma soma, mesahau kuna kuolewa. Yahi, olewa kisha endelea na masomo. Sasa atamani asema hakuna kitu kinachonitia utungu kama mtoto akija amwite mzazi wake ma, na mimi nitaitwa wapi mama? Ambao hizo certificate zikuite ma, ziate hizo certificate kila mmoja ma ma ma, wapi? Masomo. Kwa nini masomo yawe ni pingamizi na kuolewa? Haya. Lakini tumetiwa fikra sisi kwamba mwache mtoto bwana asome bwana, usimshughulishe, usimkatishe masomo. Kwa nini asikatishwe masomo? Mimi mpaka leo watoto wangu wa kuoa na wa kuolewa na husoma, mbona sikatishwi masomo? Mmezaa alhamdulillah na watoto na husoma mpaka leo. Haswa sasa kusoma ni mambo ya online, wajiingia ukajisajili twende. Kwa hiyo mmoja katika pingamizi ni masomo, na haifai masomo yawe ni pingamizi ya ndoa, bali yakithirisha ufisadi. Leo wanaosoma wengi mafisadi. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Tutazidi kuendelea kutanabahishana mpaka tuingie pale tupatakapo. Tutaendelea na hii mpaka tuingie kuielezea ndoa, lakini mwanzo nataka kuelezea vitu vinavyopinga ndoa insha Allah Taala. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Adhani.